Kipekee tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye ametupatia fedha Tanzania shilingi bilioni 1 zimekuja Shirimatunda. Milioni 650 ni kwa ajili ya upanuzi wa zahanati hii ya Shirimatunda kuifanya iwe kituo cha afya. Kwa hiyo kwa huku nyuma tumejenga miundombinu mbalimbali ya kuwezesha zahanati hii ili iweze kuwa kituo cha afya. Tumejenga jengo la OPD, tumejenga wodi ya mama na mtoto, kwa maana jengo la mama na mtoto ambaye liko full package. Humo ndani tuna theater, tuna kila kitu. Kwa hiyo ndugu wananchi wa Shirimatunda, hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kama mlivyomsikia Mheshimiwa Diwani amesema zahanati hii ilikuwa ina uwezo wa kuhudumu wilaya tatu, kwa maana wananchi ambao wanapatikana wa wilaya ya Moshi, kwa maana ya halmashauri mbili, manispaa na Moshi vijijini, ambao wapo jirani zetu, lakini pia wananchi ambao wanaishi jirani ambao wenyewe wako wilaya ya Hai. Kwa hiyo zahanati hii ilikuwa ni kituo cha huduma ambacho kilikuwa kinawafikia wananchi wengi sana. Kwa kuona umuhimu huo, kupitia Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa mbunge wa jimbo, Mheshimiwa mbunge aliniambia kati ya ahadi zake alizozitoa ilikuwa ni kuiona Shirimatunda ikiwa kituo cha afya. Tumshukuru kwa kweli. Na kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani walileta andiko lao na halmashauri ilipokea kipekee, tukapeleka kunakohusika na Mheshimiwa Rais akaleta fedha bilioni 1 kwa ajili ya upanuzi, lakini milioni 350 kwenye bilioni 1 ni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba ya Shirimatunda. Lakini kipekee wanafunzi wangu nawashukuru sana. Nafikiri sasa huduma baada ya kwenda mbali, huduma zetu tutazipata hapa. Lakini wapongeze kwa kuja kushiriki kwenye zoezi hili la usafi.
Leo tuko kwenye kituo cha afya cha kata ya Shirimatunda ambao ni kituo cha afya kipya kilichojengwa kwenye zahanati iliyoko katika kata hii ya Shirimatunda. Tumekuja kwa ajili ya zoezi la usafi. Katika kufanya usafi kila weekend huwa tunachagua maeneo ambayo tunafanya usafi, na leo tumeona tuje kwenye hichi kituo cha afya. Kituo cha afya kimekamilika kwa asilimia zaidi ya 90. Jengo la mama na mtoto liko tayari, vifaa vyote viko ndani isipokuwa tu kitanda kile cha theater. Jengo la maabara liko tayari, jengo la OPD nalo liko tayari. Kwa hiyo ni kituo cha afya ambacho kwa kweli kimejengwa na kimekamilika na fedha zote zikiwa zinatoka serikali kuu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi kama hii. Ni kituo cha afya cha pili kwa miaka hii mitatu ambacho ni hiki cha Shirimatunda na Msandaka, na baadaye tutakwenda kwenye kituo cha afya cha tatu kule kata ya Kiboriloni. Kwa hapa tulipofikia sasa ni kuhakikisha sasa tunaendelea kuboresha. Lipo jengo ambalo tumeliona ni zuri na linafaa kwa ajili ya kuweka wodi ya wagonjwa wale wa jumla, general ward. Kwa hiyo tumetoa rai kwamba sasa manispaa ione kupitia mapato ya ndani iweze kujenga general ward. Lakini pia kwa mazingira yanayoonekana kwenye kituo hiki, mazingira ya ndani yametunzwa vizuri sana, lakini ni vizuri kuwekwa ukuta ili kutenganisha sasa na watu wanaotoka nje kuja kuingilia au kuinterfere shughuli za kituo cha afya. Ushauri wa jumla, sisi Moshi mjini hatuna ardhi. Majengo yale yanavyoonekana ambayo ni majengo yale matano ya mwanzo pamoja na ile sehemu ya kufulia nguo yangeweza kabisa kwa gharama ndogo itakayoongezwa na kwa fedha za ndani yakajengwa kwa ghorofa. Kwa hiyo bado ninaendelea kulia na kutoa rai kwamba ili tuwe na matumizi bora ya ardhi Moshi mjini, kituo cha afya kama hiki kingejengwa kwa ghorofa moja, mbili au tatu, gharama yake isingekuwa tofauti au tofauti isingekuwa kubwa sana na ardhi ingekuwa imetumika vizuri. Kwa hiyo bado kwa sisi Moshi mjini naendelea kutoa rai kwa mapato yetu ya ndani, tuone namna ambavyo injinia atatusaidia tuwe tunapata fedha hizi, lakini tunajenga majengo haya kwa ghorofa ili kuboresha matumizi ya ardhi, ili kutunza matumizi ya ardhi, ili sasa baadaye maeneo haya yaweze kutumika kwa shughuli nyingine za kihospitali kuendana na mahitaji yanavyoendelea kuwepo na ukuaji wa population.